Yo, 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 welcome back to our very interesting podcast. This is John Ayodi and today we here at HUBZ Media. Leo tunaenda kuongelea a very interesting topic yenye imekuwa inaendelea through this month of June. Ukiangalia like every man hapo kwa streets amekuwa anasemaje, hii ni mwezi yetu. So like we here to tell you more about mental health, kuambia like unaweza jikinga aje, unaweza jua ni nini kunaendaje. We kama uko hapo hivyo home, maybe umeamka, buda, we ni mwanaume na unaamka unapata uko excited. Najua unaelewa. Niko hapa hivi John Ayodi, niko na co-host and my fellow cast. And from my left to right they'll introduce themselves na tutajua tukiendelea what we've got for you.
Hi guys, I'm Njeri.
I'm Jino Gola, tunaenda kuongelea mental health. Ni yetu ya wanaume.
I'm your co Cynthia Molenje.
Na Debra.
Aha, sasa we'll start from this point. For example, Carlos Ayodi, mi nakwambiaje? Buda, mi toka niamke, by the way leo mi nikiamka morning. Sema hii wiki yote, mi nikiamka morning hakuna siku nimepata niko excited.
Walai.
Sasa nini inani excite?
Hakuna.
Kuna vitu mingi.
Like what's funny?
Nini fani yenye inani excite?
No.
So mi niko hivi up napata fuck. Bana hata jana nilisahau kupika.
We.
Nini inani excite? Alafu sasa unaingia pale hivyo mneti, naingia green up. Napata bada zile mameso nilitumia the other gender, zote ziko grade.
Hakuna yenye.
Hakuna hata response hata moja.
Ni tani yako, ni tani yako.
Buda, alafu nikifika pale gate napata wa supervisor amesema aje Ayodi you late. Unasikia ulikuwa unafanya. Anyway guys, ukiwa hapo home, how is your mental? Akili yako iko aje? Maybe umebeba a lot as a parent, as a kid, as a worker, as a spouse, as a husband, as a wife. Uko aje hapo hivyo home? Sisi hapa hivi HUBZ Media tunakwambiaje? We going to help you curb your mental. Like tunataka to make sure akili yako iko fiti. Una deal aje na everything. For example, sasa niko hapa na wasee, acha tusikie wanasemaje. Cynthia.
Mi kuna ile depression ya pesa. Yaani pesa zikiingia tu hivi zimetoka, zikiingia tu hivi zimetoka, hadi nashangaa pesa zinaenda wapi?
Kwani mko na pesa?
Depression ya pesa, like zinaingia kama zimetoka.
Zinaingia zikitoka wapi kwani?
Kama zimetoka, you don't get it.
Ngoja, ngojeni guys, I thought tunateseka wote. Mko na pesa?
No, hatuna pesa, hiyo kidogo tu.
Mi last time niliwaambia ukisema hamna watu hawana pesa, tafadhali clarify ni wewe.
Ai, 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 ai.
Watu wako na pesa.
Ni sisi tu
Lakini
Wewe
hatuna pesa.
kila mtu ako na pesa.
sema tu mimi sina pesa.
Like kila mtu atasema ana pesa. Mostly, lakini wako nazo.
Ndio hiyo sasa ukitaka kusema sijui watu wako na pesa, wewe sema wewe.
Yeah.
Sema mimi niko na pesa, mimi sina pesa.
Hey, hey, hey.
Otherwise
Like 60% ya watu tuna pesa.
umejuaje? Umejuaje?
Ni uchambuzi ambao nimeufanya.
Wow.
So
Okay.
Wewe ukiwa hapo home uko na pesa. Anyway, Jean, unasemaje?
Acha niongelee tu hii wiki. Iko sawa guys.
mbona tuambie
Haijakuwa rahisi.
Leta pay bill.
Haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi.
How did it go?
ama pochi.
Kazi ni mingi, shughuli ni mingi. Unapata nimelala na mkapo 2 AM na click katikati ya usingizi. Yaani ndio mjani. Siko sawa yani.
Unafaa kuclick ndio uendelee kulala.
Ndio niendelee kulala.
Hapo sasa usingizi ikuje completely.
Manze.
Na pia unaweza pata umeclick like ndo umeamka hivyo, alafu unasema let me pray ndo maybe kitu itoke. Ukianza kuomba hivi bado tu una click.
Yaani ni mbaya, yani mbaya.
Yaani, inamaanisha as a person you're going through very a lot.
A lot.
Ama a lot is going through.
Ama by the way, same applies.
Ala,
So unapata eat through a lot, hiyo ni constant. Ikuwe ni wewe, ikuwe ni a lot, ni
By the way,
ndio ina go through
constant.
And then sasa kuna ile ya a lot is going through
hivyo.
Zote zinaenda.
you.
So like wewe ukiwa hapo home like umepata, hey, umekuwa unajaribu kuomba, maybe hata ulikuwa unaombea meal. Pale jana jioni umeambiwa, hey Debra, hebu tuombe hii meal. Then unaanza tu, oh God, help us. You just realize like, hey bro, akili yako haiko sawa.
click.
So tunataka tukwambiaje, utadealaje na hizi issues. Na tunataka pia tukupatie the simple, yani simple examples zenye this guy is going through a lot.
Unaona hata sasa mimi si smile.
Walai.
Kubonda tu. Hata mwingine hata sicheki.
Hata ukichekeshwa.
Cheki by the way.
So pia unaweza kuwa una go through a lot, si
So
I'm going through a
ndio?
unashangaa ni nini unacheka nini?
lot. Nashangaa ni nini ni funny.
Ni nini funny?
Unacheka kupunguza hizo depressions na stress, at least you feel too relieved,
You know, I feel like that
Sasa
unaona?
applies to the ladies.
nini funny?
That applies to the ladies. Si tunaweza cheka hata when a lot is going through us.
By the way,
But for these people, but if you notice some awkwardness in them, Just know a lot is going through them.
Ah.
Ni kweli.
Hata si awkwardness, hizo sura zetu mnaita awkward.
Nashangaa.
Zi. The awkwardness mnaongelea ni sura zetu, si ndio?
Hapana, sikiliza.
Like umeweza kubehave funny. Ulikuwanga mtu wetu jamani. Umeweza kujiisolate mbona? What is going on? Mimi nakuongelesha unanijibu vibaya.
Alafu imagine kuna mwanaume mwingine nimekutana na yeye leo asubuhi,
A lot is going through you, my brother.
Wow.
anajiongelesha tu, like amevalia tu vizuri suti yake amenyonga tu.
Tani yako itafika.
I'm wondering ni nini namsumbua.
Tani yako itafika.
Kila mtu ako na tani yake. Sisi wote tutafikiwa.
Okay.
Ha, like sasa mimi nitauliza a very simple question. Cynthia amesema amepata na msee anaongea peke yake. Ulichukuliaje? Did you take it like who boys ana go through something ama uliona hii ni fun? Juu kwanza mimi nikionanga msee anajiongelesha, that's my type by the way. Mimi hata like nipatane na dem kwa njia, hata kama hujanibamba physically, basi nione ni kama unajiongelesha ukicheka. I mean nakuja tuongee.
Unajua pia mimi na
The same group.
Wewe same group. So like wewe venye ulimuona hivyo, ulitake kama fun ama uliona like huyu jamaa ana
You are not alone.
No, hapana, nilirealize ni mental health.
go through something?
Like I had to approach him nikamwambia, msee niaje poa. Nimeona like nilimwendea by the way.
Umesema alikuwa anakaa fiti, tuanze hapo, alikuwa
Weda.
Akama approach.
anakaa fiti.
Alikuwa amenyoka tu times. Nilimpatia yeye respect na ana deserve, naona. Nikamwendea, nikamapproach, nikamwambia, rada, na naona unaongea peke yako. By then nilikuwa nishaambiwa mtu akijiongelesha peke yake like ako mentally strong, ako mentally sawa.
sasa ukienda kuongelesha hivyo mtu akupige kofi.
Ah, no.
Alikuambia aje?
Nilimapproach vizuri. Unaona ile yenye unaendea mtu unamwambia, sasa poa. Na venye nilikuwa nimemcrysia, unaona?
Shoulder to lean on.
Najua hapo later maybe you might offer shoulder to lean on, right?
Yeah.
Alright, right.
Wow.
Wow.
So nimekuwa nauliza like maybe ama maybe umezoea Yodi kila siku akikuja kazi, ama umezoea supervisor kila siku akikuja kazi anakuanga amedrip this way, ama akikuja the first thing ataingia pale editing suite asemeaje good morning aende.
Lucky bastard.
So like you realize in 3 days supervisor hajakuwa na turn up kwa gotea, ama in 3 days supervisor amekuwa na turn up venye tu anataka. You as a person unaitekaje? Utaona huyu jamaa ana go through something ama kwako ni fun tu?
Maybe hataki kutuongelesha.
Ama maybe ako busy.
Yeah.
Ako busy.
Yeah.
Na maybe hataki kukuona pia.
Something is wrong. Hapana, something is wrong with her, with him.
Mi nitaassume hivyo.
Hayuko tu sawa.
Okay, sawa. Sasa tukifika hapo kwa mental health utapata a change in someone's routine speaks a lot. Juu unaweza pata kama mimi by the way time nikijoin campus. Mimi nikijoin campus nilikuwa ule boys nilikuwa najiambiaje nataka kaa fiti daily. Ilikuwa ikifika weekend napata viatu zangu hapo nimezi. Like nguo zangu ziko fiti.
Ngarisha. Hey.
Hiyo ni first year, second year, kuingia hivi third year.
Like kachap.
Oh, life ikachapa wapi? Ninyi mlichapicha. Ukapata sasa imefika ile point yenye kila msee ana deal na mambo yake. You try to holler that girl of yours, unapata fuck.
Life imeanza kuwa serious.
Alikujiwa Thursday bana atarudi Sunday jioni.
What?
So unapata mambo imekuwa lot.
Monday.
Plus simu ilikuwa imezima.
Nakwambia.
Plus nilikuwa kwa
Nilienda kwa wazazi.
Nilienda kwa
wazazi.
Hakuna network.
auntie, hakuna stima.
Anko.
Oh my God.
So ikafika hapo nikapata nimeanza kuchange. Unapata hata kama yani ilikuwa inafika point naenda class sijaoga.
We.
Mimi nimeamka hivi kejani hivyo na clothes zangu chafu.
Hata kuna mguu peke yake.
Hivyo.
Na nawa mbona? Sasa nawa kufanya like your times sina kitu inanibamba.
Like hana kitu ina motivate
Si ati sina the clothes kwa nyumba.
Oh, I got you.
So kwa motivation, mbona unangoja vitu zikubambe?
juu ya mental health. Unajua walai
So unapata hiyo time niko na lot kwa kichwa. Mimi mwenyewe sijui na go through a lot.
Yeah.
Unaona, unaweza jipata like uko hapo hivyo home vitu unafanya are very distant na vitu ulikuwa unafanya.
By the way.
Huwezi understand kama una go through something. But the moment there's a change in routine in what you're doing, inafaa understand you're having a mental breakdown.
kama mimi nilinotice kuna like niko na shida ama shida imekuwa mingi time nilianza kuomba.
Yeah.
Walai mimi sikuwa naombanga
Kwanza juzi.
mpaka nikatulia nikasema sawa, acha basi sasa niombe basi. Ndio nikajua yenyewe a lot is going through me.
A lot is going through.
Nikamwomba sasa
Lakini hope ilikuwa maombi short, iko ile long mpaka unaongeza kizungu ndani.
I need short.
Mpaka una click bana.
Okay.
Wewe ongeza kizungu click. Mungu anasikia zote.
Unasema amen, unaanza tena.
Unaanza tena. Okay, so you guys, like, do you believe prayers zinaweza heal someone who is going through a mental breakdown?
Me I believe.
Raina?
Yes.
Yeah,
Yeah, but me wanna feel sometimes God anakuanga na favorites wake.
What do you mean?
Walai. Aya, hapana.
Like hivyo tu.
Aje.
Like Si kuna wase maybe wanabarikiwa sana kuliko wengine.
But si turn yako ikifika pia utabarikiwa. Maybe amekuweka kwa ile itafika.
Itafika lini?
That's a myth.
But Ayodi, hiyo stuff umesema kama prayers can help. Okay, hii mental health kila mtu ako tu na kitu inaweza msaidia, si ndio? Na mi personally, mi ni example, mi naweza kuambia we jaribu tu, inaweza kusaidia. Unaweza kufungua hapo Bible uangalie happy are the poor, unaona?
Kabasa hapo.
Shall inherit the kingdom.
At least unajua huko.
Ati happy bana, happy are not the poor bana.
Unajua huko.
Peacemakers,
Ai, happy are not the poor.
I like nothing.
What is happy about you?
Ah, nothing bana.
the peacemakers hapo.
Tuache bana, ai, mna glorify poverty.
Tuache bebe kudanganya bana. Happy, and where is the happiness?
Hey,
Ama msome tu Job, mnaangalia story ya Job, unaona vile aliteseka, alafu
At the
Na
after
end.
unaendelea
unapata motivation.
adversity and then akakuwa poa, alafu unasema
kuteseka.
But then again, it's your mental health month, right?
haipo siku, unaona?
Yeah.
And it's almost coming to an end. So, unajua kuna wanaume wengine nimekuwa nikisikia wakisema, mwanaume hafai kuongea. Na ni wanaume pia. So I'm like, okay, are the women supposed to be defending your rights? Ama ni nyinyi mnafaa mjitetee, ama mnafaa tupatane somewhere at least ndo tuwasaidie?
Si hata sitaki kusaidiwa na women.
Can you just tell us?
In the first place hataki kusaidiwa na women.
Mi naweza kuambia,
Okay. But all, make us understand.
Njeri, naweza kuambia issue ni unaona hizi vitu sisi ni Africans, unaona? Hizi vitu zimekuja tu juzi juzi hapa, like si kama huko hizo western cultures, like wanaangalia sana mambo na mental health.
Yeah.
Kwanza wanaume, unajua hapa Afrika hata watu wake. Mi mzae wangu hata nikimwambia ni mental health month, hata ajui hata ni nini, hata
Sema unachizi.
Yeah,
Si unamuelezea at least anakupatia.
inamsaidia aje. Hata umuelezee like haita make difference kwake, unaona? So ndio maana unapata si ati mnajaribu kutuambia ama nini, ni kaa tushughuliki. Ni vile ni vitu zenye hatujazoea yani hata.
but can we make that a narrative come to an end? Like tuamue sasa we are the change. Like let us just give men a space. Hata kama ni how men wenyewe wanaenda wanaongea kivyao. But at least they speak up because we are losing many men to mental health illnesses.
Yeah.
Men are, tunawapoteza kila siku.
Yes, tunapotea. And I'll start with you.
But then again, how do you want to be helped? Hata kama sio sisi wanawake, because you want to go out, we out, okay?
Nyinyi mnatuambia tulie.
Nyinyi mnataka aje?
My girls
No,
Okay, nyinyi
nimeona.
let them tell us.
kwanza women, the only thing mnatuambia as a man,
If they are man.
It's okay to cry.
mnatuambia bana man just cry. Mimi naona hapo mmeenda sana.
I
How do we help you? Like ukikuja kwangu unataka nikupe reaction gani? Juu hutaki hiyo ya nikwambie itakuwa sawa. Okay, what do you want us to do to help?
Okay, as a man, men bana, si tunapenda vitu simple simple sana. Kama umeenda tu kwa ain't talking about money.
Tuseme pesa. Hakuna.
Money ni ya women actually. Nyinyi women ndo mnataka money in every situation.
We are simple creatures.
Bana, si tunakuanga very simple. Hata ukienda kwa keja boy mwenye like ndo ame move out, utapata hiyo keja ni very simple. So kwanza hii month, I'll ask you a question. What have you done to that one boy mwenye you say is your man?
By the way, mimi nimemspoiler kadhaa hapo hivyo, like ni my man, I feel too at least better, unaona?
Sawa tu.
Sawa, yeah, sawa ni pesa.
Okay, we Debra.
Umempea nini?
Umefanyia nini Manu?
Ningekuwa na yeye ningemspoil sana.
Wow.
But sina dao.
How much?
Nilicall uncle zangu, babu yangu, nikawaambia, nikawaombea.
Words of affirmation.
I really prayed for them.
Okay. Okay.
Yeah.
Interceded. Real prayers.
I'll tell you. Mimi na jina hapa hivi hii month no mimi naweza sema imekuwa kama miezi zingine. Ni si wenyewe we have been catering for our mind. As a man mimi najua kwanza time yenye you're going through something or you just need a break, utapata kama ni boy area ingie gym. Kama si gym area niingie morning run. Kama si morning run area niende base ya FIFA ni the game. So kwa nyinyi women tunataka time yenye we going through a lot. We just don't want a woman kando yetu.
There is this guy online, niliona. He was talking about venye the previous month since January has been so tough on him. He came out clean and he explained himself. He said that it's Men's Mental Health Month and he spoke on your behalf, guys. Alisema yeye anapitia a lot, like a lot is going through him. And it was a very serious case, but he spoke up. Alisema Men wanaogopanga kuongea juu watajajiwa. But yeye akasema instead ya nikufe na niko na issue, si niseme tu mnijudge. Yeah?
Okay, after amesema
Si after unajua unasema inakutoka.
okay, pia hiyo inakuanga very different thing na men na women.
And also ukishasema like there is always somebody. Unajua unaweza kuja kwangu uniambie unapitia shida fulani, nishangae, he, okay, sasa nafaa kukushow. But imagine umetuambia sisi wote, hakutakosa mtu ule mmoja mwenye ata come up with something. Juu si wengine ni wa kuuliza kaisa utadu. Sasa kuna mwingine mwenye atakuwa sasa your shoulder to lean on. You see?
Unaona hivi. Mimi naye sidhani kama kuna vile. Okay, personally, sijui vile women ama madem mtatusaidia hapa kwa mental health. Kama mimi.
Kiambieni your fellow men, juu sisi mlishatoka hiyo conversation kabisa.
Juu,
Hatutaki anything to do with that.
ai, zi. Like,
Hebu tumsikize.
sasa mimi ukikuja uniulize ati nini mbaya na wewe jini, nitakwambia tu niko poa.
Unataka una expect nikwambie nini? Niko fit.
Like sasa mbona nikwambie kwanza?
At least jiintroduce, at least. Si ati ufungue
Why?
Mbona like
kila kitu, at least.
Najiintroduce mbona?
Okay, so what do we do?
Sema tu ni nini inakusumbua.
unaona hata kama mimi nikiwa maybe na manzi yangu na kitu inanisumbua, siwezi mwambia.
Wile.
Nikumwambia we step.
Ama nitamwambia mi sahi like acha
Hapo hata utakuwa unajisaidia. Hapo utakuwa unajisaidia tena utakuwa unamsaidia pia.
nitakuwa najisaidia.
Sasa yeye simsaidie aje?
Like men, unaona men si ni wale wase wenyewe tunapenda tu kuambia kitu kama tushapata solution.
Yeah.
Like siwezi kuambia kitu yenyewe, wewe pia utanihurumia ama sijui utanisikiza
Kwanza utaanza
Imagine kuna ladies
tu alafu
kulia.
out here wata find ways za kukusaidia, like kama
Which ladies? Which ladies?
haya.
mimi, imagine.
Ah, wewe si umesema uko na manu.
Okay, you already kicked women out of this conversation.
Behind the tent.
Ah, sikuji.
Tuambie basi mnataka aje? Okay, how do you get help?
Kitu tunataka kama
Do you imagine mmededicate a whole month?
unaona kama mimi masa maybe nasikia siko sawa kichwa, akwambia aje cheki like niache tu nitulie, like nataka tu ni acha tu nitulie.
Hii wiki usikuje.
Lakini at least upe mtu explanation.
At least.
Yeah, imagine ukiambia demu yako hivyo ako like, okay, umekuta
Explanation ni hiyo, explanation
No, umemwacha hanging, aelewi.
mwingine.
Like nini inaendelea?
Yeah.
Imagine mtu anakuambia tu niache tu nitulie.
Aje.
What?
exactly, sio ndo tuna
Mimi
Elewa hivyo.
need na feel kutulia.
nitafikiria nini umeniambia
Mbona
Atulie.
aje?
unafikiria?
Wewe nipe space yangu.
Wewe kwanza mbona unaanza kufikiria?
Mbona nipe space yangu?
Sasa tunajiweka kwa hiyo nini yako, space yako.
I feel like you guys are selfish.
Not selfish.
Not being selfish. We are in a society that dictates that.
Hiyo ni nature.
No, I feel like imagine you are in a relationship and then all of a sudden unaambia demu yako and you guys mmezoea kucommunicate, right? But unamwambia awe niache tu saa hii nitakuongelesha baadaye. I feel like that's selfishness.
Imagine.
Imagine you are not, you are just thinking about yourself.
That's communication actually.
Just think about her also. At least mwambie, create that closure.
Make understand.
Ati ayodi, ati sasa tuseme tunakaa na Njeri, sijalipa rent miezi 2.
Aelewe maybe you are going through something.
Njeri hatajui. Lakini sasa siwezi mwambia, mbona nimwambie ati
Si demo unamwambia maybe anza kuwa na kitu kadogo,
So unataka landlord akuje kwa mlango.
Kitu gani?
anakwambia ona hapana, anza kuwa na
Nikikwambia unaenda kwa jirani, kitu gani?
siwezi mwambia.
kitu kadogo.
Imagine, that's mental, by the way.
No, maybe tuseme time fulani upo na like umezoea niko nalipanga rent nafanya nini, alafu nikwambie tena uanze kushtuka, na mbona jina hawezi lipa rent sasa?
Do I tell you something?
Sasa ni better kunyamaza, ku go silent
Now if yeah.
Sikunyamaza, like nahitaji time yangu ni figure out kila kitu, ni come up na solution, alafu ndo nakwambia by the way ni nilikuwa imenishinda kulipa but
than
Unaona ni ile mentality umejiwekea.
nishalipa.
Yeah, me I feel like if you take care of somebody and then umweleze something that you are going through, huyu mtu umekuwa ukitake care of that person. Imagine that person will come through for you.
Yeah, ni
No.
Okay.
Maybe if it's a man.
kweli.
Maybe if it's a man.
A man, unaona kama a
Even
No,
man,
ladies, imagine hizo ni vitu by the way mmejiwekea
ladies,
imagine lady
kwa akili.
ni mentality mmecreate.
Yes, that's just a mentality.
no, a man I can only open up to another man.
To a man older than me. Kwanza mimi naweza open up to a man older than me.
Sasa tutafanya aje?
Hey. Hey.
Sasa
Waache tu muopen up
Juu sasa
mimi like
kwao, sasa Hey!
wakae tu na mental health yao.
najiangalia hivi.
Because hamtaki kusaidiwa.
We are trying to help but sasa hatuwezi wasaidia.
Ati sasa I'm picturing this that I'm calling my mom. Hey mom, I've been going through this, this.
manze.
Mama aanze yani ataanza kulia. Ati mbona but mzee unajua ataniambia nini kitu ya kwanza?
Imagine kuna
Sasa nataka enda ukae chini ufikirie unataka nini utanicall.
Hey.
Like anafanya unakuwa very strong. Na nikikuja niambie Debra, ataniambia nini? Unataka? Sasa utafanya?
No, atakwambia imagine atakupatia
Ama ushikwe, ukishikwa sasa hivi unapiga nani? Si mzae tu.
Utapigia mzae actually.
Unaambia mzae, nimeshikwa.
Kichwa mambo ya wanaume ni ngumu sana.
Si ngumu.
aki ni ngumu.
We are in a society yenye ina dictate like as a man you have to be very strong.
Nani alisema?
That question. That question.
Ehe.
Mimi sijui nani alisema, but this a system yenye tumegrow nayo hivyo.
Can you change it?
How? Siwezi change peke yangu.
You can.
Imagine unaweza jibadilisha
Siwezi change peke yangu.
Wewe na demu yako
from Ayodi to John.
Demu yangu. Hey.
But ona hiki kitu iko, cheki, hiki kitu iko hivi,
na familia yako. Imagine it starts with that.
Aha.
hiki kitu iko hivi. Sisi tunataka like tushakuwa mtu umeuliza ati mbona tusi open up kwenu, si ndio? Mostly men wa open up kwa females. But mi naweza sema kama tu open up, nyi mtafute tu njia ingine kama kutupea space yetu, personal time,
Njia gani hiyo? Sasa hiyo personal time ndio inaharibu.
like unafaa ubelieve kwa mwanaume wako, like
What if tukupe pesa?
Pesa hatuwezi kata.
anaweza pull through, unaona? Ona Debra, unafaa umwaminie anaweza pull through.
Aje.
Like
Yeah, but na kama uko na pesa unaweza mpatia.
Walai, that's a point.
Hapo hivyo by the way, kama uko na doa sagal, unaona? Like
Si ndio hiyo yenye nimesema sasa anaweza come.
unaona uko na do bana. Unaona bana Jean ana go through this something. Na maybe Jean anapenda kucheza pool, anapenda kuhang out na boys, anapenda kwenda base ya FIFA. Chukua boys mpeleke huko. At least
Walai.
hizo ndo base zangu by the
mpeleke huko at least atoe upate akili imechange.
Lakini
Kama
way.
usiambie mtu ati nipe personal space all of a sudden.
Aje, hata it makes
Yeah.
Ah, hapana, nyi mnafaa muelewe aje.
sense.
Nikikwambia like kuna kitu nanisumbua, hata kama sikwambii ni nini, we chukua tu hivyo vile iko, like it's enough.
Aje, imagine we are sisi ni
No, imagine
So difficult.
magirl like aje.
nini what una overthink.
ati si ni magarden. Kwani si watu overthink mkituambia simu imepotea?
I make
Msi overthink.
No, like check it hiyo nini statement ya J.
No, now toa hiyo issue hapo sasa. Assume sasa hiyo kitu haijawahi happen.
kuna kitu mbaya maybe.
Ehe.
Zi.
Debra, you are saying something. Now I want us to remove hiyo kesi ya unapigia dem Monday.
Like
Oh, juu sasa Monday ndo ameshika simu. Stima ilipotea.
Toka Friday.
Tuondoe sasa hiyo. To assume there is nothing like that. To assume it's just true love, right?
Iko tu poa.
Yeah.
Ati true love.
Ah, tulia, usiende.
Ati true love.
Utalia.
We are checking
Ai, ai.
Ah, utalia.
Ai.
We are checking.
Relax. Usilie, usilie.
Ai.
Relax.
Ai, ai, wa.
Ni mbaya.
Ni example, ni example.
Coach, tunawasaidia aje?
Tunajua iko, ndio maana tumetumia kama example.
Ai. Wow, sawa. Sawa tu.
Mkiitwa conference mniite muende.
Ai.
Yeah.
Heri twende huko.
Si ndio?
Like mbona mko na shida?
Prayer group.
Like nikikwambia siko poa saa hii, but so believe tu like naweza pull, nitakuwa poa, like siko poa, iko sawa.
Aje. You need to have an
So
That's enough.
explanation for that.
unaenda hivyo umenyamaza ukiendanga hivyo.
No.
Sasa kwenda siku mbili ni kwenda.
Surely 2
Yeah, those are many
Maybe
days.
days.
mi nimetaka niende rooftop leo, kesho niende rooftop tupatane the
Hapana explanation
Yeah,
following day.
kiasi kuhusu hilo.
me I feel like we should come up with something solid. Sio hizo vitu jamani.
Si vitu kaa hivyo.
Ndio.
Let's come up with something yenye tutasaidiana.
Nikianza niliwaambia men tuna yani we do work with very simple things. Very simple.
Those things ndio tunataka.
Lakini sasa nyinyi mnataka mfanye vitu ziko extraordinary. Kama unataka uniambie ati babe ni birthday yangu, nipeleke sijui Zanzibar. Mimi nakwambia niko na mental breakdown, nataka tu kwenda kucheza tu game.
Like,
Nipe tu 2 hours niende tu ground niguze game, nitakuwa fiti.
Okay, that's one.
Lakini hiyo 2 hours hautaki kuongea.
Number two.
hata anasema wanaanza kusema ati sasa ati uambiangi vitu,
Okay, number two.
Usemi vitu communicate.
uongei.
Inafaa uopen
But
You need to
up.
alafu nasikia, kumbuka me at this time I'm going through a lot.
express, unaona?
Nimekwambia nataka kwenda ground niguze game. Alafu wewe the other side unasema Ayodi hajaniambia this, this, this and this.
But ile company, unaona?
Pia wewe una jam, unacheki, una catch up, unataka unitumia very long paragraph kama ngoma ya Rose Muhando. Mimi nakwambia sasa soma hiyo text. The next thing nikirudi jioni niko na stress zangu, wewe umeniongezea zako. What happens to me?
Sasa umeenda ground umetoa stress, tena unarudi na stress kwa nyumba.
Narudi nimeenda ground, nimetoa stress yangu ya kitu ilikuwa inanisumbua. Kumbuka haijatoka. I'm trying kuipunguza chini.
Sasa si umeitry
Nimejaribu. Tuseme kama ilikuwa 80%, kama ilikuwa inanihaunt 80%, sasa iko about 40. Nikirudi kwa nyumba napata Debra amefume. Mbona huku niambia ukienda?
Amejam.
Another stress plus ya jana inarudi pale juu.
Mi na feel
Unaona?
Zote zinakaa once.
Sasa zinakuja inapata sasa zote nikaa zinafika equilibrium. Zinakugonga tu, inakugongea huku, inakugongea huku.
Unaona you guys, kitu mnafaa muelewe, njia moja ya kusaidia msee mwenye ana go through mental health ni like unaona akikwambia ana go through, we iko sawa, like ushamsikia, hiyo imetosha. And then kutoka hapo hizo vitu zenye anataka we fanya tu vitu ndogo ndogo, usijifanya hapo ati sasa ndio unataka ku
hizo ndogo ndo gani?
Hata mimi sielewi.
like unaona tusikie,
Hatuelewi.
One.
tusikie, like mimi nikikwambia like I'm going, ama huu niambie like kuna kitu nakusumbua, na mimi nitakwambia like itakuwa tu sawa, si ndio? Alafu nikwambie by the way nilikuwa na feel Twende ama tutembe mahali leo jioni. Unaweza taka twende kitu kama hiyo na tunaenda, ama nilikuwa na plan leo usiku tuende tu watch kitu fulani, alafu unaona kitu kama hiyo, like si ati sasa nataka sasa shida yangu sasa ndo nianze kuchapia sasa the whole,
Twende movie night. Ikue story yote.
na maybe wewe pia unajiona uko kwa part ya hiyo shida tena. Shida mingi.
Sasa tuwafanyie aje? Tuwapeleke games? Okay, how do we help?
Okay, si men wote wanaenda na the games. Well, ukiwa na huyo man, you know him in and out.
By the way,
Usimjue tu hiyo pocket wise. Unamjua like huyu boys anapenda hii, hapendi hii. So time unaona ni kama huyu boys ana break down. Huyu boys hayuko sawa. Rudi kwa checklist yako, angalia huyu kijana anapenda nini. Kama anapenda face card, we tuma smiles. Ukiamka we tuma smile kwa ODM.
Imagine tutajaribu.
Sasa ndio nimeambia wenye
We don't promise.
but
wanapenda pesa tuwatumie, unaona?
Ukifanya hivyo, does it get better?
It gets better.
it gets better.
Bora ni simple things kwa man, it gets very better.
Yeah.
By the way, unajua hiyo ni kushow unapenda msee.
Noted.
Si ile ati kujama ati msee akuongelesha kwambia.
Ah, usijam.
Like wewe tulia, mpe time yake. Huyu ni msee mwenye anaumia, maybe anaumia ukweli. Alafu akikwambia utulie.
Kani mtu anapenda kusikia kando umeamka with that voice, mcall hiyo morning.
Yeah.
But inafikanga a point ati nyi you men mnasema ati babe, nilikuwa na stress na mental issues, mbona ukuja kunisaidia?
No.
Na yeye tu mwenyewe ndio ulisema nipe time, unaona?
It all depends. Nimekuambia I'm going through a lot and you like umefume and you go and you remain silent. Then after 2 weeks umerealize while you were silent I was also silent. You didn't reach out to get to know Ayodi ana go through nini. So ukikuja after 2 weeks,
Si usiseme you want time.
Ni what time?
Ulisema?
Like nikupatie ile
But si
Get me
personal space
hivyo.
clearly.
kiasi.
Okay, get me. Nilikuambia I'm going through a lot, Cynthia, and I need some time to work on myself, right? Wewe yani the first thing ulifanya ni kufume na ukapanda.
Alijua ati umtaki sasa.
Wewe sasa uli analyze like that's worse.
That's what that translates to. Umepata mwingine.
Hapana. Kwani
Z, that's worse.
Si ni ukweli?
Okay, we are in a relationship, not just about the love thing. Tuko hapa tusaidiane. Mimi nimekuambia I'm going through a lot. Nataka unielewe. Ask me kwanza. Ayodi ni nini? What do you want?
Sasa si mmekataa, mtaki kuulizwa, mnataka ile personal space,
Before unipe hiyo space.
Relationship ya kupeana space.
unaona?
Z, amnielewi.
Ya kugostiana.
Z, si
unaona Debra,
Imagine hawa watu hawaeleweki haki.
unaona, acha tuseme, acha sasa tutoke kwa relationship, isikuwe hata relationship.
Yeah.
Mimi vile unanijua, maybe nakuja hapo niko jovial kabisa. Alafu sasa wiki mzima, the next week sasa siongei. So utaanza kunotice kuna jina amekuwa quiet, si ndio?
There is something.
But sasa ukuje uniulize alafu nikwambie, ah, ni vile tu ni mambo ndogo, siko poa lakini ni mambo ndogo. Wewe unafaa tu useme, ah, inaeleweka, ni life, utakuwa
Yeah. And you chill.
What if nataka nijue, like
tu poa. Unajua at least unajua hivyo umesaidia msee kuliko like wewe uone ni kama ati maybe msee ati
Anza kuinsist. Una jam.
for me utakuwa umenisaidia.
anajaa amechange.
Sija kusaidia aje.
Ndio nilisema it's kind of selfish.
Umeniuliza tu.
Si selfish, si
By the way, ni
Yeah.
selfish actually.
nini basi?
Debra, unaona wewe ukiwa na shida, mi siwezi hata before hata nikulu.
Hebu try to consider
Kama wewe hujaniambia kitu nakusumbua, mimi nitakwambia tu itakuwa poa. Alafu kama ni vitu zingine, activities zenye naweza fanya zitoe akili yako kwa hiyo stuff, ndio tutaenda tufanye. Utapata we mwenyewe ndio na feel comfortable kuniambia. Hivyo ndo si wanaume tu. Unaona kama Yodi, tuende tumecheza naye PS sijui kutoka lini. Unaona ni msee mwenye umezoea. Hata mkicheza hapo by the way una game tu alafu unamwambia Yodi manze, by the way jana ama last month.
Eh. Acha tu nikupige hii yote. Juu niko mbaya.
Last month pia ilikuwa hivi na mnaongea tu, unaona jo imekam naturally. So unafaa
Alafu pia another worst thing with you women, you'll go gossiping around.
Hakuna mtu wako
walai.
You do, you do.
aje aje.
Kama mna gossip other weird stuff.
we find fault in that.
So like Debra amekuja
By the way,
Sasa si
akaniuliza Ayodi, mbona uko fit? Nikamwambia nataka space, like I want to work on myself. Alafu the same moment bestie asha call nani?
Ameniambia.
Asha call anamwambia
anataka space.
Ule ni bestie, real friend.
See. Okay, so si men we don't do that.
Okay.
Uko sure?
Ukipata man anafanya hivyo, hata kama ni huko hapo hivyo home and you're doing that, you deserve a name kind of Sharon, Mercy, Cynthia hivyo. Do men we don't do
Na pia
Ah,
that.
usikie
acha.
Mama dear.
Ayodi tena tukitoka tena kwa relationship, kumbuka like kuna wasee tu hawapendi kuongea, ikuwe mwanaume ikuwe mdemu, kuna wasee hawapendi kuongea.
Na avae dera.
Mi kama hata sijui manzi fulani na nimeona hayuko poa, like hakuna kitu naweza mwambia ndiye anishow nini kama hataki kuniambia hawezi niambia, but unafaa kuwa mse like understanding. Wewe ukimwambia tu itakuwa poa, ujaribu tu kufanya tu vitu zingine, acha kae na akifeel comfortable atakwambia.
Sawa.
That's how it is.
But also I feel like
Ufai kuwekea mwenye ana go through mental problems, pressure.
Pia wewe unamuongeza.
Akikwambia tulia, tulia.
We niambie.
Ah, mi nataka kujua sahi.
Nataka nijue.
Nataka sahi sahi. Like,
Unataka ujue alafu
Imagine sita settle.
yeah.
Ndio maana
Nitakuwa naamka kila saa nikimuuliza.
Si ndio?
nimesema si kila mtu anaweza kuambia kila kitu hivyo once.
Hi, you guys.
Kama unaona mtu kama mimi siwezi kuambia.
You know me, for us, for the ladies,
Inaweza chukua hata mwaka, siwezi kuambia.
Hata utaanza kufikiria, ananicheat.
you see, for the ladies, I feel like you men are just positioned to know. Like ukishauliza kasichana tu kitu and then there's just a tone, atakwambia.
By the way.
Okay, how do you guys position us to listen or else to ask you mnapitia nini? Like na pia mkituambia tu react aje juu sasa unajua unaweza tuambia vitu tushtuke tukuweka sasa utadu. Juu sasa tunashangaa, okay, tunafaa kusema. Can you just tell us?
Kitu nafaa uelewe, like problems ni kitu normal.
Eh?
Na zina affect kila mtu and they come and go.
they do come and go.
Sasa hiyo ni time yenye problem iko. Akikwambia like mtu akikwambia kitu anataka ni kama mgonjwa. Akikwambia hataki, si unamwambia, unamwacha umpe hiyo kitu hataki, si ni ukweli? Hivyo ndo iko.
Okay, I'm talking about
Akikufa.
Ati akikufa.
ameamua.
Akikufa sasa ni zingine.
Siku yake imefika.
I'm talking about now the situation about sasa umeamua ku open up.
Basi tuache mkufe.
Now, for instance, tuseme I'm going through something and then a guy just approaches me. You know, there's just, I think you're just created like that. Ukishauliza mtu and then there is a way you will ask that person, the girl, na atakwambia with ease.
John msi anajua kulisten, unaona?
No,
By the way,
Msi
like I feel like most men
men we good listeners.
by the way,
do that.
Si wote.
But now I'm asking, so now for us ladies, it's now you. Mkikuja kwetu, okay, ama you are ready to open up, right? How do we get the information from you na tusishtuke like umetuambia kitu and then we'll be like, wow,
issue si
Gosh.
kai wewe.
So umesikia, sasa mimi nakwambia kitu unaniambia gosh.
sasa hiyo ndio kitu hatutaki. Sasa hiyo ni
Like
Sasa ndio hiyo
nini?
mimi nakwambia kitu unaniambia gosh.
si ni hivyo tu. Gosh.
Unataka nifanye?
Okay, tuambieni tadu
Ati sasa utadu.
Mnataka aje?
tufanyaje?
Ati sasa utadu.
Hivyo.
Like unataka aje sasa?
Ndo tusishtuke hivyo like wa.
Msaidiwe aje this being your mental.
Mimi hata sidhani kama you deserve an answer for that, but you do.
Yes. We do.
Mbona?
In a way mimi nimekuletea my story and you're like, what's up?
Yeah, we do.
Okay, ukiwa hapo hivyo home, it's like time inasonga and we now want to take a break and we will be back with the same topic of mental health awareness. We want to get to know like everything you're going through, how do you solve it? Types of depression you're kind of going through. Kama stress imekufikisha at this point, what do you do? How do you go about it? Hapo hivyo home as a man, tell him that it's okay to very cry, it's okay to venture out everything, but in everything you do, make sure you're very good and very safe. We will be back, so tune in. Okay, so ukiwa hapo hivyo home, one of my cast hapa ameuliza us ladies, sasa sisi kama men we going through something, tuna explain aje this situation ndo isikuwa ambush, usikuwe flabbergasted in everything and you get the right point and the right response to a man, si ndio?
Na tusireact funny.
Na msireact funny.
Yeah.
So mimi Eve, mimi kama Carlos, I'm going to tell you this. I've brought you my issue. The first thing you should do as a girl, listen to me. Be a very good listener.
We are taking notes.
Ukisha listen, know what do this man want. You have to know this man outside and inside. Huyu boys kama Carlos anapenda nini? Akiwa free time anapenda nini? Na schedule yake recently imekuwaje? Once ushajua all these things, you will know what's the next step. Nikikwambia nataka space, kindly understand that. And if you are in a relationship, usione ni kama I'm asking for a breakup. Usione ni kama I'm having someone else.
Ama space inamaanisha ati hakutaki.
But
Ah, sisemi hakutaki.
Done.
explain to somebody, jamani. You can't just come to a conclusion like that.
Yeah, I've already explained to you. Na sasa nimefika kwa how you going to understand it. Mimi nishakwambia like I'm going through this, this and this.
All right. Huh?
Tuelewe aje?
Understand that situation. Know me in and out, jua vitu napenda. Once umejua vitu napenda, you can as well help afterwards, not the immediate point.
Okay.
Alafu sasa kama uko hapo hivyo home, I would like to give my cast everyone a chance to tell us how do we go about this mental health problem. Alafu pia as a lady kama uko hapo hivyo home bana, hii mwezi isiishe kama hujanunulia boys wako jezi. World Cup inaendelea.
Cheza na M-Pesa.
Buy your jezi. Okay, I'll start from that point then tumalizie hapa.
Well, me, I feel like this mental health something, we are men. It starts with them. Because I feel like they have this egocentric something.
Yenye wana feel ni kama they can't speak up. Me, I feel like, please, I know you are going through something, but don't be selfish. Please also try to understand. I care and I love you. So please involve me hata kama ni kidogo tu, right? Na pia nime take notes of what I am supposed to do. Ndio nikikuja niambiwe kuna shida nisianze kukua wa sa utadu and all that. That's my take home and it should be yours also.
Mi kitu naweza sema, tukuwe tu good listeners, and then hiyo kitu ya mademu kushtuka, maybe mwanaume ame open up and then you're like, wa,
Tukuwa na kitu ya kusema.
haufai kushtuka. Juu hata mimi mtu akinikujia niambie, "Hey, Jane, by the way nimeambiwa kesho na daktari naenda kukufa kesho," hakuna vile naweza msaidia. Unacheki, kama ni kukufa hiyo kesho atakufa tu. So siwezi wa, unaona, ndamwambia tu, "Ah, ni shida ndogo, ama twende tufanye nini, twende tujibambe mara ya mwisho, ama ni aje ayodi ndio feel poa." Hata nikigo through a lot, mabeshte wangu ananiambia, "Ah, shida ndogo," but si ati ndio ikufanye ufeel vibaya, but ndio ikufanye ukuwe na hiyo courage.
You will do better.
So the moment mtu amekwambia, hata kama ni shida kubwa, hata wewe imekushtua, unaona tu, huyu msee ako kwa ngori, ufai kuwa tu wa sasa utadu.
We are sorry guys.
You need to like, unafaa umwambie tu, "Ah, ni shida ndogo, ni life, itaisha."
We will do better.
Yeah.
No.
Mi kuna nimetake home enye huyu boys amesema like they need just to tuwaelewe tu, like tuwafeel tu, like wakisema, mtu akisema nipe time, unampea ile time, nipe space, unampatia hiyo space, at least umemwelewa, unaona. That's all nimetake home. At least huyu boys amenifanya nimewaelewa, unaona. That's all.
Yeah, mi nasema ukijikuta una break down mentally, usijistress sana, kunywa maji, take a nap, alafu pia unaweza tafuta professional. Hakuna trophy ya kuteseka kimya kimya.
Clock that.
Okay.
Lucky.
Okay, up to that point we do say goodbye. Kwanza hiyo ya kukunywa maji, to dehydrate guys, and
Sana.
Mdehydrate.
Hydrate.
oh, to hydrate.
Wahydrate.
Hydrate.
To hydrate.
Hydrate.
Ala.
Hydrate, guys.
Kunywa maji kwa wingi.
Mnataka kujiua?
Wow. Okay, we meet next time, same place, same time.
Bye bye.